Iliyopita walitaarifiwa kwamba kuna matengenezo ambayo yalikuwa yanafanyika hapa kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme. Sasa tumefika hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kuweza kuona namna ambavyo mradi huu unaendelea, na nyinyi wote mnafahamu hapo nyuma 2015 tulikuwa tuna mradi wa kuongeza uwezo wa kituo hiki cha umeme kwa kuweka Kinyerezi 1 extension ambayo inazalisha takriban megawati 185, na leo uwezo wa kituo umepanda mpaka kufikia megawati 335, na zote ikiwa ni jitihada za serikali za kuhakikisha tunaboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa Tanzania, lakini hususan kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa katika mkoa wa Dar es Salaam kwenye baadhi ya maeneo kumekuwa kuna hali ya umeme wa kutoridhisha, na yote hii ni kwa sababu ya kuongezeka kwa shughuli za kiuchumi na shughuli za uzalishaji na shughuli za kijamii. Matumizi ya umeme yamekuwa yakipanda kwa kasi kubwa sana. Ndio maana imetulazimu kila baada ya muda kuwa na miradi ambayo itaboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye kila mara amekuwa akitupatia fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme na miradi hii inayoendelea hapa katika mkoa wa Dar es Salaam. Wengi wanaweza kujiuliza kwa nini umeme ulikuwa umezimwa hizi siku chache zilizopita, kulikuwa kuna ratiba ya kuzima umeme. Yote ni kwa sababu tunataka tuboreshe hali ya umeme kwa wateja wetu. Mkoa wa Dar es Salaam umekuwa una changamoto hususan kwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Dege, Kigamboni pamoja na Mkuranga. Na kuna miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa ajili ya kuhakikisha maeneo haya yanaboreshewa hali ya upatikanaji wa umeme. Moja, tumeboresha kituo chetu cha Kinyerezi hapa ambapo nyote mmepita mmeona transformer la MVA 50 hapo, na kwa sasa hivi hapa tunaweka matransformer mawili yenye ukubwa wa MVA 175, moja likiwa hapa nyuma yangu na moja likiwa pale pembeni. Yote hii tunataka tuhakikishe kwamba tunaongeza ukubwa wa kituo kwa ajili ya kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme, lakini pia tuna njia ya kusafirisha umeme ambayo ilikuwa ina megawati 50 na sasa hivi tumeboresha mpaka megawati 150 kutoka Kinyerezi kwenda Gongo la Mboto. Yote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kwa maeneo ya Mbagala, Gongo la Mboto, Dege, Kigamboni na Mkuranga.
Hapa katika eneo la Kinyerezi 1, kama nilivyosema, ni moja ya sehemu ambazo sisi TANESCO tunazalisha umeme mwingi, na umeme unaozalishwa hapa unapelekwa Ubungo kule kwa ajili ya kugaiwa kwenye maeneo hayo niliyoyataja, lakini sehemu yake unaondokea hapa kwenda Mbagala kupitia Gongo la Mboto. Lakini umeme huo ukishaondokea hapa kwenda Mbagala kupitia Gongo la Mboto, unaweza kwenda pia mpaka Mkuranga, ukaenda pia mpaka Kigamboni. Lakini tumetoka kusema hapa kwamba ukuaji wa umeme umekuwa ni mkubwa sana, hasa kutokana na kuanzishwa viwanda vingi katika eneo la Mkuranga. Kwa sasa tulichokuwa tunakifanya hapa sasa, baada ya kuona kwamba matumizi ya umeme katika maeneo hayo ya Gongo la Mboto, Mbagala na Mkuranga yanakuwa makubwa sana, serikali yetu kupitia wizara yetu ya nishati tukawa tumeleta matransforma mengine makubwa zaidi. Katika kituo hiki cha Kinyerezi 1 kulikuwa na transformer ndogo hapa ambayo ni ya MVA 50. Kutokana na kuzidiwa huko kuliko tokana na kukua kwa mahitaji, tumeleta transformer nyingine kubwa mbili ambapo kila moja ina ukubwa wa MVA 175. Sasa ukizidisha mara mbili inakuwa ni MVA 350. Ukiongeza na 50 iliyopo sasa ni MVA 400, si ndio? Kwa ina maana hizi transformer mbili zikimalizika kufungwa tutakuwa na jumla ya MVA 400 katika hiki kituo. Kwa wastani kwa miaka iliyopita ukuaji wa umeme kwa mwaka wa matumizi ya umeme au demand ilikuwa ni 6%. Lakini kutoka mwaka jana kuja mwaka huu tumeshuhudia ulipukaji wa ukuaji ambao umekwenda mpaka 16%. Lakini hiyo ni dalili tu kwamba mahitaji ya umeme ya eneo hili kwa maana ya Dar es Salaam, Pwani na Zanzibar yanakuwa kwa kasi.